Shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa wangu ambaye unapenda kuendelea vema sana katika safari yako ya maisha bila kuingia katika taabu na kuzolewa na hatari zilizoko katika hii dunia. Nabii wa Ishara Tanzania, mwonyaji wa taifa na watu, kama Bwana ambavyo ameniteua na kuniweka kwenye nafasi hii. Mimi ni mteule, ndio maana ninasema kama Bwana alivyoniteua. Kwa sababu hiyo nimeokoka, ninampenda Yesu, namtumikia Yesu, namuishia Yesu. Nimeona nimepata taarifa hii niweze kukupa wewe ambaye unafanana na mimi, wewe ambaye ni mteule, wewe ambaye haupo duniani kwa hasara, mjanja uliye macho, kama Yesu alivyosema, muwe na akili, wewe mwenye akili, wewe ambaye huhitaji kupoteza maisha yako pamoja na hii dunia. Nakumbuka kwamba wote watakaofukuzana na hii dunia na kuyasahau haya nayokwenda kuyasema wataangamia pamoja na dunia, na kila siku tunasikia maangamizo yanayotokea. Basi wale walio macho kama mimi, sikiliza haya. Ukiona kwenye maisha yako mpendwa wangu una dalili hizi, ujue umeachwa na Mungu, ujue huna Mungu, ujue mashetani wamehamia ndani yako. Na nikupe siri, ni rahisi sana kujua kwamba una Mungu, lakini waga sio rahisi kujua umemwacha Mungu halafu na mashetani. Ila hizi dalili ninazokupa zitakupa uhakika, utakuwa unajua hata kama moyo wako unakudanganya. Maana moyo una ugonjwa mbaya sana. Unaweza ukakudanganya kwamba uko sawa, lakini umepotea. Lakini kuna dalili Mungu ametuwekea wazi wazi ambazo ni matunda ya Roho. Kumbuka, unapokuwa na Mungu huwa unakuwa na Mungu Roho ndani yako, yaani roho ya Mungu inakuwa ndani yako. Roho ya Mungu huwa ina chakula chake, roho ya shetani huwa ina chakula chake. Nisikilize kwa makini sana. Wewe unasema nitajuaje kwamba mimi na labda nimemwacha Mungu au ni rahisi sana kujua kwamba umemwacha Mungu na kwamba unaishi na mashetani. Sio mpaka ya kupagae. Yaani unapokufa ndio unajua kumbe nilikuwa sina Mungu. Baada ya kuwa umemwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi, umeokoka, umeshabatizwa, ulisimama vizuri sana, ukawa kwanza una hofu na dhambi, yaani unaogopa dhambi, ukawa unapenda sana ibada, ukawa unapenda sana neno la Mungu. Nisikilize, ukawa unachukia dhambi, ukawa unapenda sana ibada, ukawa unapenda sana neno la Mungu, ukawa unapenda sana kumtolea Mungu, na ukawa unapenda sana kuomba. Nitarudia tena kwa makusudi ili uweze kuelewa, usije ukasema sijaelewa. Ulipo mtu yote akishamwamini tu Yesu, Yesu akihamia ndani yake, ata yule roho ya Mungu ambayo ndio tunasema unaposema nina Mungu ni yule roho. Huyo mtu utaona anapenda sana ibada, hapendi, akikosa ibada anajisikia ni dhambi, alafu anakuwa anachukia sana dhambi. Hizo ni dalili za kwamba huyu mtu ni mtakatifu, dalili za kuwa ni mtakatifu. Alafu utamuona huyu mtu, nimekwambia anachukia dhambi, anapenda sana ibada, anapenda sana, utaona anapenda kusikiliza neno na kusoma neno, lakini haishii hapo tu, anapenda sana kumtolea Mungu. Anahisi asipomtolea Mungu anatenda dhambi. Huyo mtu ana Mungu ndani. Lakini pia anapenda kuomba, sio kuomba kwa desturi, yaani yeye kuongea na Mungu ni maisha. Kuomba kwake ni kama kuongea na Mungu. Wakati wote anaomba, wakati wote anaongea na Mungu. Ukiona kwenye maisha yako ulikuwa hivyo, narudia tena kwa umakini sana, ukiona kwenye maisha yako ulikuwa hivyo, lakini leo hii ukaona hizo dalili zimepotea na kukaingia hali hii nayo kwenda kuisema, ujue uko mikononi mwa shetani japo humuoni. Ujue umeachwa na Mungu japo hujui. Ujue umepotea njia.
japo huelewi. Ukiona hamu ya kwenda ibadani imekufa, yaani ukikosa Jumapili usikii tena kuwa ni dhambi, unaona kama kawaida tu, ujue wewe kifo cha kiroho kimekupata. Yaani usikii tena kuugua kwamba kwa nini nimekosa Jumapili kanisani, au kwa nini nimekosa Jumatano kanisani, kwa nini nimekosa Ijumaa kanisani. Yaani kama unakuwa usikii kuugua kukosa ibada, usikii kuugua, ujue dhambi inatawala ndani yako na ujijui. Yaani shetani ameshaingia, Roho Mtakatifu hayupo. Sababu yule anayekumbusha na kufanya ukumbuke ibada na kupenda ibada akiwepo, huwa unasikia vibaya ukikosa ibada. Ukiona usikii vibaya, unashinda na wala usikii vibaya na siku zinaenda, ujue huna Mungu ndani yako. Yaani Mungu ameshakuacha. Dalili ya kwanza ni hiyo, umeachwa na Mungu, usikii hamu ya ibada tena. Dalili ya pili, husikii kumtolea Mungu sadaka kabisa, husikii kabisa. Unaona kama vile unaibiwa hela zako, ujue umeibiwa, haswa zaka na sadaka zile za hiari. Achana na michango, achana na sadaka zilizokadiriwa na watu. Nazungumza zaka iliyoandikwa pamoja na sadaka za hiari. Ukiona usikii hukumu kuto kutoa, unaona kawaida, ujue umekufa kiroho. Unakosa ibada, uko na amani tu. Unakosa kutoa zile sadaka zilizoamriwa, una amani tu, ujue umekufa kiroho. Hujisikii, ulikuwa unapenda sana kusikiliza neno, sasa hivi hujisikii tena, ujue umekufa kiroho. Ni shetani mzima mzima yuko ndani yako. Tena unakuta neno unachukia, tena watu wakizungumzia kuhusu dhambi unatamani wapige, badala ya kuwapenda na kusema ye Mungu nisaidie na mimi niweze kushinda, wewe unakasirikia. Ujue kinachokufanya ukasirike ni roho ya shetani iliyokuteka na kukufanya mateka wake, ndio inakusukuma kufanya hivyo. Utaona unachukia neno la Mungu, utaona unachukia watumishi wa Mungu. Wewe ni mali ya shetani, ndio maana unakuwa hivyo. Hutaki ibada, mgumu kutoa sadaka, upendi maombi, upendi neno la Mungu kulisikia. Lakini sio tu hivyo, hujisikii hamu ya kuomba, na ukitaka kuomba uwezi. Ujue wewe ni mateka wa shetani mzima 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 mzima. Ulikuwa kutukana kwako ni jambo zito sana, kutukana matusi yale, unafahamu yale matusi ya nguoni, unafahamu eh? Yale matusi ambayo sio maneno magumu, matusi, maneno magumu hata Yesu alikuwa anaongea, si unanielewa vizuri? Lakini matusi, napozungumza matusi, matusi yale, ukiona mdomo wako unataja matusi ovyo ovyo, huna wasiwasi, usipate shida ya kujua kwamba una nini. Ni shetani anakuwezesha. Shetani anakuwezesha usipende ibada. Shetani anakuwezesha usipende neno la Mungu. Shetani anakuwezesha usipende kutoa sadaka, tena uchukie kabisa. Shetani anakuwezesha usipende maombi, na shetani atakuwezesha yani usisikie kabisa, hata mtu akihubiri hutaki kusikiliza tena. Hapo umeshakufa kiroho, ingawa uko hai, lakini umeshakufa. Ni mali ya shetani. Una mapepo kamili ndani yako, ila ujijui, ila ujijui. Sikiliza ndugu yangu, nimeshakwambia ni rahisi sana kujua umeshakufa kiroho ama mzima. Ukiona unatenda dhambi, uwe mtumishi, uwe mtu wa kawaida. Ukiona unatenda dhambi na usikii hukumu, unaona kawaida madhambi yaliyoandikwa kwenye Biblia, wewe unayatenda na usikii hukumu, ujisikii kujilaumu, ujue wewe unakufa kiroho. Dhambi, unakufa kiroho. Ni lazima mtu ambaye yuko mzima kiroho anapofanya dhambi atasikia hukumu inayompelekea kutubu. Lakini wewe utasikia hukumu kwa sababu hutaki kutubu. Ukitubu shetani atakukosa. Nisikize vizuri, maneno haya huwezi kuambiwa ukiwa katika mkutano wa kugawa mafuta na maji na chumvi. Huwezi kupata maneno haya. Nisikilize, maneno haya unaweza usiyasikie mpaka unakufa, unakwenda mbele ya hukumu, unashangaa Yesu anakukataa, unaenda jehanamu. Lakini kuna makanisa ulikuwa unakwenda, ulikuwa utoi kwa hiari mpaka upangiwe sadaka.
Na wale wachumia tumbo. Yaani mpaka upangiwe kiasi gani utoe ndio unatoa. Ujue umekufa wewe, ulikuwa uongozi na roho. Kanisani huendi mpaka usikie kuna maombezi ama kuna mafuta ya upako, kuna maji, yani huendi kuabudu, yani usikii hamu ya kwenda tu kufika pale, Mungu wa Israeli, Baba nakupenda, ile kwenda kumwabudu husikii. Ulikuwa mpaka usikie matangazo yanasema kuna, ujue umekufa kiroho. Na nataka niwathibitishie, kundi kubwa la waliokufa kiroho wapo katika majiji makubwa Tanzania. Mungu ananiambia wazi kabisa, Tanzania, Dar es Salaam imekufa vibaya sana. Yaani imekufa kiroho vibaya sana. Sio kwamba hawapo watu wa Mungu, wapo wachache wamekufa sana kupindukia. Dar es Salaam, Arusha, nisikize vizuri, Arusha, Mara, nisikize vizuri, nisikize vizuri, Mara, Songea, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri, Songea, Iringa, Iringa kwa mjini, kwa mjini. Dar es Salaam ndio mpaka vijijini, mpaka yani roho, yani shetani amemaliza watu vibaya sana. Nimesikia mikoa niliyotaja, Mwanza si kwa sana angalau, yani unapoona nataja mikoa mwishoni mwishoni, manake imepungua katika kile kiwango, yani manake wengi wao wanamtafuta Mungu kweli huko. Dar es Salaam inaongoza, Arusha inaongoza. Niwaambieni ukweli kabisa, Arusha inaongoza, mkoa wa Kilimanjaro unaongoza. Yaani Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, kifo cha kiroho ni kikubwa na kimeanza muda. Watu wengi wamekufa kiroho. Nawaambieni kinabii kabisa, nawaambieni. Yaani watu kugombana kanisani hawana shida, yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Kufanya vurugu kanisani ni kitu cha kawaida kabisa, hadi hata waogopi watu. Kuto kumtolea Mungu, kuto kumwabudu Mungu ni kawaida kwao. Yaani ukijiona uko hivyo, wewe ni miongoni mwa kundi la watu waliotekwa na shetani, wanakwenda jehanamu. Mbeya, mkoa wangu ambako nimetokea, na wenyewe kwa asilimia kadhaa, lakini bado kuna watu wanamtafuta Mungu. Kuna watu kule wanamtafuta Mungu bado, kwa sababu katika Tanzania mkoa wa Mbeya ni mkoa wa Lawi. Mimi nimezaliwa Mbeya na ni mtu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa Lawi ambao yani watumishi, roho ya utumishi ilizama huko. Usiniulize kwa nini, wewe fuatilia mwenyewe utapata ushahidi. Utapata ushahidi. Utapata ushahidi. Lakini na kwenyewe kuko vibaya angalau, lakini kuna nafuu. Songea mbaya kabisa, mbaya kabisa, mbaya kabisa. Sasa nazungumza na mtu mmoja tu, sio kundi lote. Unapojiona una dalili hizo nilizosema, ndugu yangu, umeingia kwenye kundi la wanaokwenda kuangamia. Mapema nikwambie, Yesu akirudi ni siku yoyote, haumo katika orodha wanaokwenda mbinguni. Yaani kwenda ibadani kwa kweli kwa kusukuma sukumwa mpaka usikie kuna maombezi, kuna mafuta na maji na chumvi. Yaani kwenda kumwabudu Mungu kawaida haimo ndani yako, umekufa kiroho. Ukifika kutoa sadaka unafanya kuhesabu shilingi 100, shilingi 50, mpaka leo hujui unachomtolea hicho. Yeye Mungu ni zaidi ya mtu ambaye anakutembelea nyumbani, unamwandalia chakula na pilau, unampa shilingi 50, shilingi 100. Una laana kubwa, una mapepo, una mashetani yamekutawala mwili mzima. Yaani huna hofu ya Mungu kabisa. Kuomba unashindwa, ukijaribu huwezi, umetekwa na shetani. Ni afadhali yule mchanga wa kiroho anapenda kwenda kanisani, anapenda kumtolea Mungu na anafanya hivyo, ila kuomba bado hajajua. Huyo sina neno na huyo. Nazungumzia waliokomaa kiroho, ulikuwa unajua kila kitu, alafu imefika mahali vitu vimeondoka. Ndugu yangu, ujue umekufa. Umekufa kiroho. Umekufa kiroho. Pole sana.
Pole sana, na kama utabadilika nitashukuru Mungu. Tayari ukiona uko hivyo, uko mikononi mwa shetani mzima mzima. Nami nimekuja kama sauti ya Mungu kuja kunusuru maisha yako. Ukiweza kuyatimiza haya, umesalimika. Hata kama utaanza kama mazoezi tu, baadaye itakuwa tabia. Ukianza tu mazoezi kuhudhuria ibada mfululizo, na ukikosa unajisikia kama dhambi, ujue unaanza kufufuka. Ukiona unamtolea Mungu bila, unamtolea Mungu kwa moyo wako, sio kwa kuambiwa, kwa moyo wako unamtolea Mungu sadaka nzuri bila kusukuma na mtu, ujue Roho wa Mungu ameshaamka ndani yako. Ukiona umerudi namna hiyo, ujue tayari. Ukiona unaweza kusikiliza neno la Mungu na unafurahia linalohubiriwa la aina yote, sio mpaka yahubiriwe ya mafuta na maji ndio unafurahia. Ukisikia habari tu ya dhambi unakasirika. Ujue ukiona unakasirikia unapoambiwa kuhusu dhambi, ujue wewe ni mateka wa shetani, maana yake mpenzi wa dhambi. Yaani heri mlevi anayechukia dhambi kuliko mtakatifu anayechukia mahubiri yanayoonya. Yaani mtakatifu anayechukia maonyo ni mbaya muovu kuliko mlevi ambaye anapenda kuonywa dhambi yake. Nadhani umenielewa vizuri. Ndugu yangu, niwaambieni kabisa, pesa hizo unazo banabana hizo, utazikwa, utaziacha. Eh? Kazi ambayo inakufanya unashindwa kwenda kuabudu, utakufa na utaiacha. Kuna kaburi, ujue baada ya kuondoka kuna kaburi na kusubiria. Alafu huna Yesu. Alafu umemwacha Yesu. Hayo yanayokufanya ushindwe kuwasamehe watu. Ukiona moyo wa kusamehe watu waliokosea pia haupo, dalili ya kuwa Mungu huna ndani. Huna. Huna. Una kisasi tu siku zote. Hiyo huna. Ukiona unaanza una moyo wa kuweza kusamehe, ujue unapona. Kwa kawaida ukiwa unasamehe, ujue dhambi yako imeondoka. Usiposamehe, dhambi yako imebaki. Ndio kanuni ya Mungu. Ndio kanuni ya Mungu. Ukiona chuki, chuki imo ndani, ujue shetani anazalisha, anakuendesha sasa. Hasira, uchungu. Yaani wala usisingizie kwamba anapitia magumu. Hata upitie magumu, sehemu ya kukimbilia huwa ni kanisani. Hata usisingizie chochote. Yaani wewe sema tu kwamba nilipitia magumu, shetani akakuvaa. Lakini huwezi ukapitia magumu, Roho Mtakatifu akawemo ndani, alafu kamwacha Mungu. Hakuna. Wote tumeshapitia mengi tu magumu haya. Magumu tumepitia mpaka kuomba kufa. Mbona tuliendelea? Nisikilize kwa makini sana. Geuka. Rudi kwa Mungu. Maneno haya huwezi kuambiwa na watu waganga njaa. Huwezi kuambiwa na watu wanaopiga magoti na kuisujudia pesa. Utaambiwa na watu wanaomtafuta Mungu. Mungu akubariki sana. Hii ni kwa ajili ya kuponya watu. Naomba ushare video hii. Na kama mtu anahitaji msaada kwenye haya niliyoyasema, nimetumwa na Mungu katika haya. Namba yangu ni 0715 64 51 50. Mungu akubariki. Kwaheri.